Wazee wasiojiweza wanaolelewa katika kijiji cha Amani cha watu wasiojiweza cha mjini Tabora wamesema wanalazimika kukaa mitaani kuomba misaada kutokana na hali ngumu ya maisha kijijini hapo. Wazee hao ambao wengi wao ni watu wenye ulemavu wa viungo na wasioona wanaishi katika kambi ya kijiji cha Amani chini ya uangalizi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Hiki ni kijiji cha Amani cha wazee wasiojiweza ambacho wakazi wake hawa wanadai wanalazimika kukaa kando kando ya barabara za mjini ili kuomba misaada ya kujipatia riziki kutokana na kusuasua kwa huduma inayotolewa na ustawi wa jamii.
Umeme ukisha luku. Kwanza mwaka jana tulikaa karibuni nusu mwaka bila umeme pamoja na chakula. Tunajihangaikia wengine, tunakwenda mjini, naamini ukagongwa hata na magari pote ya mbali, bora upate riziki.
Mnaendaka mnadani tu napatapata tusendi ya kunisaidia kununua mboga, nakula naishi.
Kunguni jamani hazisemeki. Yaani kunguni ni kila nyumba, sio kwamba labda nyumba ya kwangu ndio inalalamika, ni nyumba zote. Wadudu wamejaa vibaya sana, yaani hatulali. Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru asije akabadilika yakawa malaria kama ya umbu, tutapata shida kubwa zaidi sana.
Balozi wa eneo hilo Adiliani Nduruma anasema kwa mara ya mwisho walipelekewa chakula na serikali Septemba mwaka jana.
Chakula shida, yani nasema ule ukweli, kuanzia tulipopata mwezi wa 9 mwaka jana mpaka leo hapa tunatumia wafadhili nyie, kama wafadhili nyie mnatuletea chakula tunachotumia hapa mpaka sasa serikali haitukumbuki. Yaani tukienda wanatuambia hakuna chakula, fungu halijaja. Sasa tufanye nini?
Kwa kutambua changamoto za kituo hicho, Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji TEKU tawi la Tabora kimetoa msaada wa unga na sabuni kwa wazee hao. Mkurugenzi wa TEKU tawi la Tabora, Dr. Ronald Mbao, anasema msaada huo ni ishara ya kutambua tatizo la wazee hao.
Hapa tuna vitu vichache ambavyo ni unga na sabuni.
Tunashukuru.
Kwa hiyo tuta
kubwa sana mzee wangu. Kweli unaweza ukakiona.
Leo ni leo, kuna maneno mazuri mno. Tunakula tunashiba. Hapana.
Tunakushukuru Baba Mungu, hata unatuletea chakula, tunakula, tunashiba, tunalala.
TBC haikufanikiwa kuwapata maafisa wa ustawi wa jamii mkoa wa Tabora ili kuzungumzia changamoto za kituo hicho. Hata hivyo, jitihada za kuwatafuta zinaendelea. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.